Mwijaku ameshindwa kujizuia kabisa kwa Rayvanny. Na Mwijaku alichoamua kukifanya mwana Hasbidoni ni hiki ambacho una uwezo kukiangalia, ukakitazama, ukajoin pamoja na mimi kwa kile ambacho yeye ameamua kukifanya. Nadhani kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri namba moja kabisa wa HBTV, mtakuwa mmekutana hii video kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inazagaa. Yaani imekuwa ni video ambayo imeenda viral kwa muda mfupi mara baada ya hili tukio kuweza kufanywa na Rayvanny. Hebu itazame na wewe uniambie pia mwana Hasbido ni kile ambacho una uwezo wa kuongea.
Funny boy, funny boy, funny boy kapoa. Mwijaku umepoa, nimepoa, nimepoa, umepoa, umepoa, umepoa. Wala, wala. Funny boy, funny boy, funny boy kapoa. Mwijaku umepoa, nimepoa, nimepoa, umepoa, umepoa, umepoa. Wala, wala. Funny boy, funny boy, funny boy kapoa. Mwijaku umepoa, nimepoa, nimepoa, umepoa, umepoa, umepoa.
Mtu mfupi sio kuwa mganga wala kuwa kibwengo. Hapana. Mtu mfupi anaweza kacheza kama bosi na anaweza kacheza mtu mwenye familia yake vizuri na watoto na familia na maisha yakaendelea. Na anaweza kacheza kama mtoto pia, anaweza kacheza kama kijana, anaweza kacheza kama mzee. Kwa ile taswira mimi ndo nimeanza kuichange. So from there mimi nilivyoanza kuichange ndo macomedian wenzangu ama waigizaji wenzangu wafupi wakaanza kupata thamani. So I'm proud of it. I'm proud kuichange taswira nzima ya wasanii waigizaji wafupi nchini Tanzania. Tulikuwa tunadharaulika sana.
Bwana, kwanza hongera na confidently nikwambie tu hongera zaidi kwa sababu by the way nimejaribu kuwa na reflect unachokiongea ukaniona nacheka sana. Nimeanza kuangalia akina Ukwa, nikajaribu kuangalia pia na baadhi ya wasanii kutokea Tanzania. Watu ambao wanapewaga hizo engo of course ni wale ambao wakitokea mtu anashtuka afa anakimbia, na of course character hizo zilikuwa zinaenda kwa watu wafupi sana. Bwana, hongera.
Thank you very much.
This time around najua wewe ni miongoni mwa watu ambao tayari una mipango mingi sana, unatamani kufanya mambo makubwa kwa ukubwa ambao aidha hata wazidi akina Aki na Ukwa. Tumeona wamekuwa na utajiri fulani hivi mkubwa sana. This time around unaiangalia kwa engo gani ya kukunufaisha maisha?
Sanaa ni kitu ambacho kina ncha kali sana. Moja ya vitu ambavyo ncha yake ni kali ni sanaa. Sanaa ina ncha kali sana kuliko kitu chochote kile. Mwangalie mtu kama Diamond Platnumz, mwangalie mtu kama Harmonize. Tunazungumzia zile brand kubwa. Ni watu ambao serikali inawatumia pia katika kuhakikisha wanapita kwenye uchaguzi.
Inawaangalia.
Inawaangalia.
Yeah, sure.
Ni watu ambao wanasaidia kushawishi kwenye uchaguzi. Angalia kipindi kile kina Juma Nature, TMK wanaume. Ni watu ambao walisaidia sana kwenye kampeni za uchaguzi, baadhi ya viongozi kupita na kupata nguvu kubwa sana.
Wakawa na influence kwenye watu ambao wanahitaji wapigie kura.
Yeah, so moja ya vitu ambavyo ncha yake ni kali sana ama Vitu ambavyo vina influence kubwa sana. Moja hapo ni sanaa. Sanaa, michezo ni vitu ambavyo vina ushawishi mkubwa sana. Juzi jana nilikuwa naangalia video fupi tu ya Samuel Eto'o Fils, mchezaji ule wa Kameruni. Alikuwa anagombea urais wa
Shirikisho la mpira.
la mpira. Angalia namna alivyopokelewa, gari lake linasukumwa, umati nyuma wa watu umejaa. Mpeleke mtu wa kawaida, nani atapata umati ule?
Sanaa hiyo.
Ile ni sanaa au unaweza kusema michezo. So kitu sanaa, michezo ni vitu ambavyo vina nguvu sana sana sana. Mwangalie George Weah, mkubwa sana, amegombea urais na amefanikiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapaswa kuheshimika. Kwetu Tanzania ndo kidogo jamii inaanza kuamka na kufufuka, na anayetusaidia ni Bwana Simba Diamond Platnumz. Amesaidia sana kuiheshimisha sanaa, kuifanya sanaa iheshimike, kuifanya sanaa hata serikali pia kuitazama kwa jicho la pili. Kwa hiyo much respect kwake Diamond Platnumz. Simaanishi Mr. Sugu, Afande Sele hawana mchango, wana mchango wao mkubwa sana, lakini Diamond Platnumz mchango wake umekuwa ni mkubwa zaidi.
Bwana Diamond Platnumz mchango wake umekuwa ni mkubwa zaidi. Anaongea kwa hisia mpaka unamuona bisa like, bwana, watu wana uchungu. Bro, una uchungu na maisha.
Hamna, amekuwa na mchango mkubwa sana. Hao wote wanaovimba unaona wakina Harmonize, wakina nani, kama sio Diamond Platnumz kuwaonyesha kwamba yes we can do. Angetokea najua mtu mwingine, lakini ingetuchukua muda sana. So tunapaswa kumheshimu. For the first time ndo mtu ambaye ameonyesha tunaweza tukafanya video kwa ubora, tukaenda nje tukatafuta video tukafanya kwa ubora. You understand? Watu wakasema sisi hatuendi Nigeria kushoot video, hatuendi South Africa kushoot video, wakang'ang'ania hapa hapa, akawaambia kaeni, wakakaa. Mwisho wa siku wamekaa mpaka leo.
Na wanashuti video ambazo pia zinaonekana kwa ukubwa.
Kwa hiyo baadaye ameshakuwa mkubwa, yeye ndo ameonyesha kwamba tunaweza tukaleta vifaa hapa hapa Tanzania tukafanya kazi. Sio tufanye kazi eti tulete kiburi. Unajua wasanii walikuwa na kiburi wa Bongo Flava kwamba sisi tunafanya hapa hapa, hamna shida, hatuwezi kugeza Nigeria. No. Unapokuja kwenye swala la ubora, lazima uappreciate ubora. Hatuna ubora zaidi ya Nigeria, zaidi ya South Africa. Tuna upataji wa ubora, lazima twende kwao tukafanye. Tukifanya tunajifunza. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.